Refresh.
So now let's step on refresh, tukianza na mastori kutoka +255 hapa hapa nyumbani Tanzania. Well, tumepata nafasi ya kuzungumza na FID Q na ni baada ya msanii wa Bongo Movie Steven Nyerere kuteuliwa na Shirikisho la Muziki Tanzania kuwa msemaji na bwana mipango wa wasanii Tanzania na kuratibu shughuli za wasanii wote hapa Tanzania. Sasa FID Q ambaye yupo kwenye bodi hiyo amewajibu walimwengu waliopinga swala la Steve kuwepo katika bodi hiyo, lakini pia kila mmoja anazungumza la kwake huko mitandaoni kuhusu swala la pesa za rambirambi na nini, yani mambo ni mengi. Alafu pia wanadai kwamba Steve sio mwanamuziki.
Sauti nyingi nimezisikia zikilalamika, lakini sauti nyingi pia nimezisikia zikimshukuru, na zimekuwa zikimshukuru kwenye muda wa uhitaji. Unakuta mtu kapata kama labda kafikwa na msiba au maradhi ambayo hayatimiki kwa gharama nafuu na vitu kama hivyo. Nimezisikia sauti nyingi sana zikimshukuru. Umeelewa vizuri. Sasa binafsi mi huwa na tabia ya kutengeneza balance. Nimeona mema yake ni mengi kuliko hizi sauti. Na hizi sauti kwa namna ambavyo Waafrika tulivyo, pengine unaweza kuwa unafanya kitu ambacho ni sahihi kabisa, lakini kwa sababu kuna mmoja tu hakimpendezi yeye, akaamua kutumia influence alionayo kuhakikisha kwamba anaweza kawa anamchafua mtu mwingine. Sitaki kusema sauti zote zimekuwa zikimchafua, pengine nyingine ziko sahihi, lakini nataka kusema kwamba ni binadamu, ana mapungufu yake kama ambavyo mimi, wewe na wengineo. Mapungufu yake katika maamuzi yetu tunaona kama ni madogo sana kuliko uwezo wake alionao katika hili swala ambalo tunamhitaji yeye. Sisi tulikuwa tunahitaji mtu ambaye anaweza akapenya, mtu ambaye anaweza kaa na watu wengi na akaa naye comfortable, mtu ambaye unaweza tukapanga naye jambo na likaenda, mtu ambaye ana maono. Anaweza kawa sio smart sana, lakini ni mtu ambaye unaweza kukaa naye chini na ukamuelewesha jambo akakuelewa. So definitely ana qualify kwa mtu smart. Umeelewa vizuri, kwa sababu kujifunza ambacho ukijui, kuchukua huo uamuzi tu kujifunza ambacho ukijui, tayari wewe ni smart. Kwa sababu kuna watu hawajui na hawajui kama hawajui na wanachagua kutokutaka kujifunza. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo huyu vitu ambavyo havijui huwa ana tabia ya kuuliza hiki ni kipi na nikisemeje, anaweza akaelekezwa tukasogea. Steve amejaa huko na amekuwa na mipango na zaidi tumekaa naye chini. Kiukweli kajaa katika vigezo na ndio maana tukamchukua kuweka. Lakini pia usisahau ni mwanamuziki huyu. Ukienda hizi katika hizi mambo ya night clubs, hizi mambo ya band nini, live performances na vitu kama hivyo, huwa anachukua nani mic anaimba kama zile sticker alobandika nini kila kitu. Katoka katika mambo ya filamu huko. Filamu huwa haisogei bila soundtrack. Pengine ana qualify kuwa ndo mtu ambaye anapenyeza muziki kwenye filamu pengine. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo anajaa kwetu, kajaa katika vigezo vingi sana. Simuoni anatoka wapi.
Ila pia walimwengu wamekuwa wakishangaa sana FID Q kulikalia kimya swala la mrabaha ambalo of course ndo linalo trend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na list ile iliyotoka kwenda tofauti na wengi walivyotegemea. Sasa majibu ya Fid haya hapa.
Swala la mirabaha tayari tunalifanyia kazi, tushaanza kutumia na barua za ndani. Kwa bahati mbaya tuko tofauti na mlivyotuzoea. Usually tuko na jambo la msingi, tunatoka katika mitandao kwa tunasema ovyo. Sasa hivi na sisi tuko ndani katika moja ya watu wa maamuzi. Unapokuwa ndani ya timu hiyo, kuna namna za kufikisha vitu vyako ambavyo unahitaji virekebishike, kuna protocol za kuzingatiwa. Lakini ni ukweli ambao uko wazi ya kwamba sisi binafsi kama watu wa shirikisho hatujafurahia mchakato mzima wa mirabaha, lakini tumefurahia mchakato umeanza. Umeelewa vizuri, kwa sababu umeanza mwaka huu. Umeelewa vizuri. Mziki huu wetu wa Tanzania upo tangu miaka 50 iliyopita huko au 50 na ushe. Tumeona wasanii wengi wakifa maskini, tumeona wasanii wengi wakizekea katika nyumba za kupanga. Mrabaha ni kama investment katika kazi ya msanii aliyofanya ikadumu. Tunasikia wazee wetu wengi mangoma tunacheza katika jukebox tukiwa bar, tunasikia nyimbo zao zikirudiwa katika maharusi, katika masherehe mbalimbali. Mrabaha ni ile pesa anayolipwa mmiliki wa kibao husika pindi kinapotumika in public. Umeelewa vizuri, kama ni kwenye mabasi, kwenye meli, treni, ndege, kwenye mabaa, mahoteli kama haya, sio tu redioni na kwenye TV, ni sehemu nyingi. Na kwa bahati nzuri wanaojenga hoteli wote hawa, wote wenye hoteli hawana baa hawa, Kuna kiasi fulani wanakatwa kwa ajili ya kuruhusiwa kupiga mziki. Umeelewa vizuri? Sasa majumuisho ya yale na hesabu ambazo zimeletwa ziko tofauti. Hesabu zilizoletwa na wanaostahili kupewa ziko tofauti. Waliopewa na walichopewa kiko tofauti na kilichotarajiwa na mchakato wenyewe ulivyo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo shida zimejitengenezea kama graph fulani, pap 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 pap, unatakiwa upitie juu mpaka chini. Sasa mambo kama haya yalikuwa yanawezekana zamani kwa sababu wasanii hawakuwa na umoja. Kila mtu alikuwa anafanya kazi zake individually tu, kama mimi niko huku napambania maslahi yangu. Pengine mimi ni mtu wa Tuma Tanzania, labda mtu wa kizazi kipya, lakini nipo kwa ajili ya maslahi ya watu wa chama cha dansi, chama cha rumba, chama cha injili na wengine, ndio niko huko. Kwa hiyo siku hizi na operate kama mdau, sio msanii wa Bongo Flava au Bongo Hip Hop. Sijui tumeelewana vizuri, kwa sababu nipo kwa ajili ya maslahi ya hao wote, na nikienda kuongea naongelea hao wote.
Aside from that pia, well, FID Q pia ametoa comments yake kuhusu ujio wa tuzo za muziki nchini. Of course, baada ya kutangazwa tuzo hizi za muziki, tungependa sana kujua comments za wasanii tofauti tofauti kwa sababu it's been almost 7 years hizi tuzo hazijakuwepo. Sasa zenyewe zinarudi. Mawazo ya Fid, maoni yake ni yapi?
Tuzo ipo kwa ajili ya sababu mbili: kumkuza msanii, kumpa msanii fursa ya kujipatia kipato. Kwa maana ipi? Kwa maana ya mara yangu ya kwanza nachukua tuzo ilikuwa ni 2005. Nilichukua kwa ajili ya Mwanza Mwanza Best Hip Hop Song. Nilipopokea ile tuzo tu, nilivyotoka nje, simu zilikuwa pea mbili. Hongera, alo mimi ni promoter niko Kigoma na kuhitaji kwa ajili ya show. Hongera, alo mimi ni promoter niko Mtwara na kuhitaji kwa ajili ya show. Hongera, alo mimi ni promoter kutoka Morogoro na kuhitaji. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ilininyanyua kiasi fulani kama msanii na kunipa ile heshima ya watu kusubiria ngoma ya msanii mwenye ngoma kali ya hip hop anatoa ngoma yake mpya mwezi ujao nyingine baada ya kuwa ameshachukua tuzo. Nikaa na attention watu wanasubiria, lakini huo mwezi ambao watu wanasubiria mimi kuja na ngoma mpya ambayo ilifuatia kwa ni Agosti 13, huo mwezi ambao watu walikuwa wananisikilizia mimi tayari nilikuwa napiga shows, nimebadilika kiuchumi. Pengine nilikuwa ni msanii ambaye nalipwa milioni 1, akaanza kulipwa milioni 1.5. Milioni 1.5 ikawa milioni 3, milioni 3 ikawa milioni 5, 5 ikawa 10. Pengine ilikuwa hivyo. Sijui kwa hiyo ipo kwa sababu hizi: kumkuza msanii na kumtengenezea fursa msanii ya kujipatia kipato. Kwa hiyo kupinga mchakato wa tuzo so jambo la busara sana. Nimeona wasanii wadogo wanakuwa wakubwa kupewa tuzo tu. Kwa bahati nzuri nipo tangu tuzo zinaanza na nimekuwa nominated siku zote. Kuna watu wanaingia katika hizo chache wanatoka, wanaingia na kutoka, nipo. Nimeona wasanii wengi wanakuwa wakubwa kwa ajili ya tuzo tu. Wenyewe ndo labda kwa namna moja au nyingine naweza kusema labda walishindwa ku maintain ile status yao pale na kushuka kimziki na vitu, lakini nimeona wakikua kwa sababu ya kupata tu tuzo. Umeelewa? Kwa hiyo sio busara kuupinga mchakato wa tuzo, sio busara. Cha msingi tu ni kama mtu unakuwa haujioni kushiriki humo. Na uzuri wake ni kwamba hizi tuzo ni za kusubmit, kwamba mimi nataka kushiriki. Kwa maana kama hujasubmit definitely unakuwa haushiriki. Iishie tu kama mtu hataki kushiriki, usisubmit. Hamna haja ya kuleta vitu vingine vingine vingi, kwa sababu tuzo ni muhimu katika ukuaji wa sanaa na msanii kwa ujumla. Ukiona wewe haujai, hamna haja ya kusubmit form yako, achana nayo. Afu fans wako kuuliza, wanaambia kwamba I feel too big kuwa wanahusishwa na tuzo kama hizi ndogo. Basi.
Lakini pia hakuishia hapo. Amewajibu pia walimwengu wanaosema Young Killer amepotea kimuziki kwa sababu ya kuwa na mahusiano na mwanamke wa kizungu.
Zama Young Killer simuoni kama amedrop kimziki. Naona kama amekuwa yuko mbele ya muda wake sana kwa kizazi hiki kuweza kung'amua anachofanya hivi sasa. Lakini ukimsikiliza unaona kabisa kwamba huyu mtu yuko ahead of his time. Umeelewa vizuri? Na kuwa ahead of your time sometimes ni sahihi. Kwa mfano kama mimi wakati natoa hizi Mwanza Mwanza na nyinginezo, natoa .com nilikuwa sieleweki. Lakini zimekuja kueleweka na zimekuwa ni ngoma ambazo zina miaka 20, 19, 15, 16 na ziperform mpaka kesho zina sound mpya. Kwa hiyo pengine amekuwa mbele ya muda. Pengine watu saizi wanataka kusikia ma bounce, manini, makapuka, manini, ukae katika madude ambao wanachezeka na vitu kama hivyo. Yeye amekuwa ayafanya na watu wanamuona yeye ni umri ambao ndio anatakiwa afanye vitu hivyo. Yeye amechagua kuwa conscious zaidi. Mimi namuona yuko sawa kisanii kwa sababu ni msanii na mwisho wa siku msanii anatakiwa awe master wa sanaa yake. Umeelewa vizuri? Mimi nitakuwa ninavyotaka kuwa, lakini mwisho wa siku sanaa yangu inatakiwa ndio in define mimi. Yani sio record label, sio wadau wanasema mimi nifanyeje. Mimi ni project ambayo nilitoka kipindi kile ambacho record label inakwambia bwana, piga dude la mapenzi.
Nikawa nagomea, siwezi kufanya dude la mapenzi, mimi mgumu, sina sababu ya kuimba kuhusu mapenzi kwa sababu kwanza sina demu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na misimamo yangu kwamba mimi sipigi dude la mapenzi. Na ikabakia kwa sanaa nilizokuwa natoa zimebakia kwa sanaa zangu mimi na ndo zinanibeba mimi mpaka kesho. Kwa hiyo kuna muda msanii anakuwa anachukua maamuzi yake ya ku rotate kwenye sayari yake yeye ambayo anaona yeye yuko nayo comfortable, na inabidi ibakie hivyo kwa sababu sanaa inabidi ianze na kuisha na msanii husika. Yaani usiruhusu watu wengine wakupangie nini cha kufanya, kwa sababu wakupangia nini cha kufanya wanakosea kutokana na nini? Sababu moja tu, wasikilizaji wetu hawajui nini wanachotaka kukisikia masikioni mpaka wasogezewe. Asante.
Refresh.